Siku ya Sabato akaitakasa.
Amri ya nne tumeambiwa ya kwamba tuikumbuke siku ya Sabato na tuitakase siku hiyo, tusifanye kazi yoyote. Lakini Mrumi alibadili amri ya Mwenyezi Mungu na mwenyewe anakubali. Enda katika katekizimu yao ya Kiingereza, Catechism of the Catholic Church, ukurasa wa 509.
Ndio hiyo.
Wale wanaofikiria tunasoma vitu haviko, je, hiyo mwalimu ameinua hiyo katekizimu juu, unaweza ukaenda ukaitafuta katika ndio hiyo inaitwa The Catechism of the Catholic Church.
Nitainua tena ukiona kwa bookshop, enda nunua.
Unaweza nunua kwa bookshop na ukahakikisha kwamba ni hivyo. Ukurasa wa 509, nisomee point ya 2175. Lakini kabla ya hapo usome pale juu, kuna maelezo hapo, we all gather. Soma hapo hivyo
Page 509.
ya inasemaje?
Mstari, the Lord's Day.
The Lord's Day.
Oh, kuna maelezo hapa.
Kuna maelezo inasemaje?
We all gather on the day of the sun,
We all gather on the day of the sun.
siku ya jua, yani kwa mwenye haelewi.
Ati sisi wote huwa tunakusanyika siku ya jua,
For it is in the first day
ati maana ni siku ya kwanza
after the Jewish Sabbath.
baada ya Sabato ya Wayahudi. Hata kuna haja tuendelee kweli? Maana wamesema sisi huwa tunakusanyika siku ya jua, ndio maana inaitwa Sunday.
Hakuna haja. Hey.
Sunday ni siku ya jua, ni siku ambayo Warumi walikuwa wanakutana waweze kuabudu mungu wao, alikuwa anaitwa Sun God ama mungu jua, ndio walikuwa wanakutana wamwabudu.
Ama the day of the sun.
Na hiyo siku ndio ikabadilishwa kwa amri ya mfalme alikuwa na Constantine mwaka wa 321 baada ya Mwokozi, wakabadilisha siku ya Sabato, wakaitoa siku ya saba ambayo ni Jumamosi, wakaisafirisha na kuipeleka siku ya kwanza ambayo ni Jumapili. Na wenyewe wamekubali wakasema Sunday, we all gather Sunday. Hiyo point 2175 wanasemaje?
2175.
Aha.
Sunday fulfillment of the Sabbath.
Ehe.
Sunday is expressly distinguished from the Sabbath, which it follows chronologically every week. For Christians, its ceremonial observance replaces that of the Sabbath.
Fika tu hapo. Wenyewe wanakubali, wanasema ati Sunday imekuja imereplace Sabbath. Biblia ndio hii, mpendwa unayenisikiza. Ukikuja unitolee andiko ambalo Sunday imesema Sunday imereplace Sabbath, nakupea 10,000.
Katika Biblia usiende kuwekelea,
Wacha kuenda kubeti jioni hii ya leo. Kuja hapa unitolee andiko katika Biblia inayosema ya kwamba Sunday imereplace Sabbath ya Saturday, nitakupea shilingi 10,000 ikiwa imeandikwa kwa Biblia.
hakuna hizo Biblia.
Hakuna andiko kama hilo kwa Biblia.
Ndio
Ni wanadamu Mungu vile walivyobadilisha amri ya pili ya Mwenyezi, walibadili pia amri ya nne ya Mwenyezi Mungu. Imekataza kwamba watu wapumzike, aipeleka siku ya kwanza ambayo ni ya jua, na pia nao wenyewe wanakubali, wanasema Sunday is the day. Mimi nimesema ni katekizimu ya kanisa Katoliki tunayo hapa.
kuabudu Mungu jua, si Mungu wa Israeli.
Tunaenda kuabudu Mungu jua, sio Mungu wa Israeli.
Amen.
Je, tuko na ushahidi mwingine ya kwamba Sabato ni Jumamosi? Pale chini kuna Korani. Chukua nisomea Al-Baqara 65.
Katika Qur'ani tukufu kama ilivyoandikwa
2:65 Quran
2 aya ya 65,
65. Ndio.
samahani kidogo tu,
Quran pia nayo inathibitisha, imeandikwa vizuri na inaelezea. Sasa ikiwa Waislamu wanajua ya kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, wewe Mkristo unakosa kujua aje?
2 aya ya 65 Qur'an nitasoma.
2:65. Soma.
Na kama na kwa yakini mmekwisha
Ehe.
Ehe.
habari kuwa habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu,
Ehe. Ehe. Ndio. Ati watu waliambiwa waiheshimu Jumamosi na wakakataa. Korani inasema watu hao wakuwe nini mwalimu?
manyani wadhalilifu.
Wakuwe manyani. Soma maelezo yake pale chini. Kuna mambo yanaelezea maelezo ya mstari wa 65.
Maelezo ya mstari wa 65, Mayahudi
Aha. Aha.
walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi, wawemo ibadani tu, lakini baadhi yao waliasi ima kwa ujanja au kinagaubaga, dhahiri bila ya kudanganya kwa kufanya ujanja wowote.
Aha. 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 Aha.
Basi Mwenyezi Mungu aliwaadhibu wote walioharifu.
Hata fika tu hapo. Maelezo inasema wanadamu waliambiwa waiheshimu Jumamosi iwe siku ya ibada peke yake.
Ndio
Wewe unapoenda ibada Jumapili, nani alikwambia ni siku ya ibada? Ni huyu mnyama ambaye tunaongea habari zake. Wewe wakati unapoenda ibada siku ya Ijumaa, kuna itano msikitini ili uende ukaswali na unakimbia huko. Yote imetoka kwa huyu mnyama. Mito yote inatoka hapa. Maana anasema hivi katika Ezekieli 16 mstari wa 44, anasema namna gani? 16:44 Ezekieli
katika Ezekieli
16:44. 44, kuna jambo tunaambiwa hapo.
16:44 imeandikwa,
Imeandikwa.
samahani, imeandikwa, tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake.
Ehe. Tazama. Atatumia mithali hii. Akisema kama mama ya mtu alivyo, pia mtoto wake naye atakuwa hivyo tu. Wewe unaweza sema mimi si wa kanisa hii, mimi kanisa yetu ni hii, sijui mimi ni wa msikiti, sijui mimi ni Maranatha, sijui mimi ni Mfrench, sijui mimi ni MPAG.
Kama ni Maranatha,
Yote mama yao ni mmoja. Hata Muislamu mama yao wote ni huyu.
ni huyo,
Kama unabisha, Korani iko hapa, Biblia iko hapa, katekizimu iko hapa, njoo ubishe. Hata SDA mama yake ni huyu. Kama wewe ni SDA uko hapa, tuko na kitabu chako hapa. Kuja uulize swali ili upate kuweza kujibiwa.
ndio hicho,
Kiko hapo hivyo. Sio hapo tu, hakukomea hapo.
ndio hicho.
Akaenda akafika mahali akaanzisha sherehe ati Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Kama uko na Biblia, kuja toa hiyo andiko katika Biblia ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, upate sport pesa 20,000.
Hata hiyo tutampea zawadi.
Kuja kama uko na andiko ya kwamba Yesu ati
Alizaliwa 25
long time ago in Bethlehem, the Holy Bible says Mary's son Jesus was born on Christmas Day.
in Bethlehem. Bible says, Mary's child Jesus Christ was born on Christmas Day.
Ndio hii Biblia.
Not believe
Kuja uonyeshe where the Bible says Mary's boy child Jesus Christ was born on Christmas Day. Kama wewe ni Mkristo, kuja onyesha mahali inasema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba.
Ndio.
Mwalimu, hebu niambie ni kina nani walikuwa wanasherekeanga birthday? Hebu tuone katika Mwanzo wa 40 mstari wa 20. Kuna watu walikuwa na mazoea ya kusherekea birthday. Hawa watu walikuwa kina nani? Nisomee Mwanzo 40 mstari wa 20.
Mwanzo 3:40 mstari wa 20 imeandikwa, ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake.
Aha. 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 Ati ilikuwa siku ya kuzaliwa kwa Farao.
Farao.
Kwa hivyo tunaona Farao hakukuwa muamini, Farao hakukuwa mtu wa imani, alikuwa mtu wa mataifa.
Ndio, ndio
Yeye ndiye alikuwa anasherekea birthday. Kuna mwingine pia hatutasoma, ukisoma katika Mathayo 14 mstari wa 6. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Herode.
Herode.
Herode pia alisherekea birthday yake. Hao ndio watu walikuwa wanasherekea birthday. Lakini Biblia inasema namna gani? Katika Mhubiri 7 mstari wa kwanza.
Biblia inasemaje? Wewe unaenda tu kanisani ati tunaenda kusherekea Yesu amezaliwa.
Katika
Nani alikwambia Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Ni huyu mama, huyu kahaba ndio alianzisha hiyo birthday ya Yesu tarehe 25 Disemba.
atoe kwa Biblia. Ndio.
Lakini katika Biblia hakuna. Soma 7 mstari wa kwanza.
7 mstari wa kwanza kitabu cha Mhubiri almaarufu Ecclesiastes.
Aha. Aha.
Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Aha. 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 Ati heri siku ya kufa kuliko siku ya kufanya nini?
Ya kuzaliwa.
Heri siku ya kukufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Ndiyo mwalimu.
Nani alikwambia Mungu ameruhusu watu washerekee siku ya kuzaliwa? Mungu anasema heri siku ya kukufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Ndiyo.
Je, watumishi wa Mungu walikuwa wanasherekea siku zao za kuzaliwa? Yeremia 20 mstari wa 14, tuone kama watumishi wa Mungu walikuwa wanasherekea siku za kuzaliwa.
20 aya 14 Yeremia imeandikwa, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyomnizaa mama yangu.
Ndio. Ndio. Ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku hiyo Kwa hivyo watumishi wa Mungu walikuwa wanalaani siku zao za kuzaliwa. Hawakukuwa na tabia ya kusherekea birthday. Na si hapo tu, Ayubu 3 mstari wa kwanza, endelea.
Ayubu 3, Ayubu 3 aya ya kwanza imeandikwa, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake.
Imeandikwa. Ehe. Ehe. Ayubu akafunua kinywa chake akalaani siku yake,
Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi,
akasemaje? Ipotelee mbali ile siku. Hey, fika tu hata fika hapo mwalimu, kwa sababu ya wakati.
na ule usiku. Ndiyo mwalimu,
Hapo Ayubu anasema siku niliyozaliwa ipotelee mbali, asemi tuende kusherekea.
mbali
Kwa hivyo wewe wakati unaporukaruka na kusema Christmas, Christmas, everybody sing, ni huyu alianzisha hizo sherehe.
tukule happy. Happy birthday to you.
Na hizo happy birthday to you yote imetoka kwa Warumi, lakini katika Biblia hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu ya muda tungesoma maandiko mengi ya kuthibitisha hivyo, lakini kwa sababu ya muda naenda nikikatisha. Kuna jambo lingine pia ambalo limenenwa katika Biblia na hawa wanalitafsiri tofauti. Hebu tuone jambo hilo ni gani. Enda katika Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Kuna jambo lingine pia limetoka hapa. Kwambie leo ndio kutajulikana. Leo ndio tutafunua ili upate kuweza kujua mahali upo. Unaweza fikiria umefuata njia ya kweli, kumbe umefuata manabii wa uongo.
Ndio
Maana hawajaandikwa kwa uso wao ya kwamba hao ni manabii wa uongo.
manabii wa uongo kabisa.
Anasemaje?
Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 imeandikwa, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Lakini kwetu sisi Mungu ni ngapi?
ni mmoja tu,
Tuko na Mungu wangapi?
mmoja tu,
Kulingana na Biblia Mungu ni mmoja. Alafu
aliye Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
ndio
Yuko na Baba, yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako, na sisi kwa yeye huyo
Bwana naye ni mmoja, Yesu Kristo. Kwa hivyo tuko na Mungu mmoja na pia tuko na Bwana mmoja.
mmoja.
Je, hivyo ndivyo katekizimu inasema? Hebu soma katekizimu yetu, tunaona katekizimu yetu ukurasa wa 5, imani namba 15.
Katekisimu yao ya Wakatoliki ndio ukurasa wa 5 imani namba 15 imeandikwa na nitasoma: katika Mungu mmoja kuna nafsi ngapi?
Imeandikwa.
Katika Mungu mmoja kuna nafsi ngapi?
Ndio.
Jibu: katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu, ndiyo Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa mimi nakuuliza, ikiwa utasema Mungu ni Baba, Mungu ni Mwana na Mungu ni Roho Mtakatifu, hao ni wangapi mwalimu?
Watatu,
Na Biblia imetuambia Mungu ni ngapi?
mmoja, mmoja kabisa,
Mungu ni mmoja. Lakini wao wanatuambia ati kuna Mungu wangapi?
watatu.
Wamepingana na Biblia, hawajapingana?
Wamepinga kabisa,
Ni manabii wa uongo ama si manabii wa uongo?
ni manabii wa uongo.
Nilisema hata kanisa la SDA liko ndani.
Hapo hapo.
Chukua kitabu chao, tuambie hicho kitabu kinaitwa namna gani?
Haya, kitabu cha SDA, Seventh Day Adventist Believe, ndio hicho.
Enda ukurasa wa 23. Pia Kanisa la Seventh Day Adventist liko ndani ya huyu mnyama, halijaepuka. Wanasema namna gani? Ukurasa wa 23 hapo mwanzo.
Ukurasa wa 23 inasema the Godhead.
Ndio. The Godhead, yani vichwa vya Mungu.
Ndio.
Aha.
There is one God.
Hadi kuna Mungu moja.
Wanaelezea one God yenyewe.
Ehe, huyo Mungu moja ako vipi?
Father, Son
Ehe, hadi kuna Mungu moja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
and Holy Spirit.
Hao ni wangapi?
Watatu.
Wanaweza kuwa mmoja kweli?
Hawawezi.
Wamekubaliana na Biblia ama wamekataana?
Wamekataana.
Biblia imesema Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 6.
Kumbukumbu la Torati 4.
Kwa hivyo SDA pia wamezama, wamekunywa mvinyo wa huyu mwanamke kahaba, nao pia wameenda huko wakapewa toast. Watu wanaenda kupewa toast, wakapewa toast, wakasema oh, sisi tumebaki na Sabato, lakini Mungu ni watatu. Wako ndani, hawezi epuka.
Ndio.
Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 6 anasemaje?
4 mstari wa 6 imeandikwa, zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakazozisikia amri hizi zote.
Imeandikwa. Ehe. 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 6 mstari wa 4.
6 aya ya 4 imeandikwa,
Ehe. Imeandikwa,
sikiza e Israeli, Bwana Mungu wenu Bwana ndiye mmoja, ndiye mmoja, mmoja,
sikiza e Israeli, Bwana Mungu wenu Bwana ni ngapi? Bwana ni ngapi? SDA wamesema ni mungapi?
watatu, watatu.
Catholic wamesema ni wangapi? Chukua kitabu cha AIC kiko hapo, African Inland Church.
Kitabu cha AIC, Majibizano ya African Inland Church, ndiyo hiyo.
Ukurasa wa 7, imani namba 4. Tuone, je, ni hawa tu ama kuna wengine wanaojua miungu ni wengi? Na huwa tunasema tunaabudu Mungu mmoja. Hapana, Mungu wetu ni mmoja tu, na Bwana ni mmoja tu ambaye ni Mwokozi Yesu Kristo.
Ukurasa wa 7 ambao ni mlango wa 3 unaosema mafundisho juu ya Mungu,
Ehe, mafundisho juu ya Mungu wanasemaje?
juu ya Mungu Baba.
Ehe.
Ya kwanza swali, Mungu ni nani?
Ehe. Ati Mungu ni nani?
Mungu ni roho.
Ehe, sasa sikia swali wameuliza, Mungu ni nani? Hii ni kitabu cha African Inland Church.
Majibizano ya African Inland Church.
Kimechapishwa na nani kitabu hicho?
Anastahili
Watu wafikirie tumechapisha tukakuja nacho. Kimechapishwa na kina nani? Hapo chini kuna printed by Kijabe Press.
print by AIC, Kijabe Printing Press, PO Box 40, Kijabe, Kenya.
Kijabe ndio hiyo, wao ndio wameprint. Wanasemaje?
Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
Jibu A, Mungu ni roho, hana mwanzo wala mwisho.
Ehe. Ati Mungu ni roho. Tuanze kuhesabu. Haya, Mungu ni nani?
Ni roho, hana mwanzo wala mwisho.
Ni roho, huyo ni mmoja, hana mwanzo wala mwisho.
Mungu ni muumba aliyeumba vitu vyote kwa uwezo wa neno lake bila kutumia vitu vilivyo dhahiri.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Mungu ni upepo, upendo.
Ehe. Ehe.
Mungu ni upendo.
Ehe. Endelea.
Swali la 4.
Ehe.
Mungu ni wangapi ndani yake?
Mungu ni wangapi?
Ndani yake.
Mungu ni wangapi ndani yake? Ukisema wangapi tena amebakia mmoja.
Kwani wewe uko na wawili ndani yako?
Ukisema mimi, useme mimi ni wangapi? Sitari ni zaidi ya mmoja. Na Biblia imesema Mungu ni wangapi?
Bwana Mungu wako ndiye Bwana mmoja.
Mmoja. Lakini hii inatuambiaje? Endelea, Mungu ni wangapi?
Mungu yuna utatu ndani ya moja.
Ati Mungu wako watatu katika mmoja.
Kwani ni wa triangle?
Hiyo ni mafundisho yametoka kwa huyu mama kahaba. Hayatokani na Mungu na hayatokani na Biblia. Na hayo ndio wanadamu wamefuata wakifikiria wako katika haki, na kumbe wamepumbazwa na mafundisho ambayo si ya kweli.
Ndio. Mwalimu,
Katika Yeremia 51 mstari wa 7 kuna jambo
hata tungewasomea kuhusu Krishna. Dini ya Krishna pia nayo ina miungu kama hao.
Hata ya Kihindi, dini ya Kihindi pia nao wako na miungu wengi.
Dini ya Kihindi ya Krishna ndio.
Sawa, Wakristo wakachukua miungu wengi sawa na Wahindi, sawa na Warumi wa Babeli wasiomjua Mungu, wakawa na miungu mingi. Lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa Biblia iliyoko kwako nyumbani, Mungu ni mmoja, hawako watatu, hapana, ni mmoja.
Ndio, ndio.
Soma hapo.
Ezekieli,
Nilisema Yeremia 51 mstari wa 7.
Yeremia 51 aya ya 7 imeandikwa,
Aha. Imeandikwa.
Babeli umekuwa Cha ghadhabu mkononi mwa Bwana.
Cha adabu mkononi mwa Bwana.
Mwambie nipe simu yangu.
Umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana
Ambia mtu anilete simu yangu.
Ndio.
kilicholevya dunia yote.
Ndio.
Mataifa wamekunywa mvinyo yake.
Aha.
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Mataifa wameingiwa na wazimu.
Wazimu.
Kwa hivyo ndio unaona kumekuwa mchanganyiko mkubwa katika dunia.
Ndio.
Hata wanadamu hawajitambui.
Ndio.
Hata kuna mwingine alitokea huku Bungoma huko kwetu akajiita kwamba yeye ni Mungu.
Jehovah Wanyonyi.
Kuna mwingine akatokea huko upande wa Lugari anaitwa Jehovah Wanyonyi, lakini alikufa tukasahau.
Ndio. Na tukazika.
Lakini bado kuna wengine ati Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo ni mafundisho ya Kibabeli, hayako katika Biblia.
Ndio. Utatu Mtakatifu. Ndio.
Kwa sababu ya muda, niruhusu niende katika jambo lingine. Lakini hata ukisoma Yohana 17 mstari wa 23 utaona Mungu ni mmoja. Lakini twende Waefeso 4, hebu nisomee mstari wa 4 nione hapo nayo inatuambia namna gani.
Waefeso 4 mstari wa 4 hadi 6.
4 mstari wa 4 hadi 6. Aha.
Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyo katika tumaini moja la wito wenu.
Aha.
Mstari wa 5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
Aha. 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 Mungu mmoja. Pale juu tukaambiwa ubatizo ngapi?
mmoja.
Mmoja. Kwa hivyo Biblia inafunza ubatizo mmoja.
Mmoja.
Lakini ukiangalia katika dunia wakati huu kuna mabatizo wengi sana. Kuna wale wanaobatiza kwa kuruka moto, kuna wale wanaobatiza kwa kung'olewa jino, kuna wale wanaobatiza chini ya bendera kama jeshi la wokovu.
Ndio. Ehe. Ehe. Yeah.
Wanasema sisi sio Wakatoliki, lakini unapita chini ya bendera unaambiwa umebatizwa.
Chini ya bendera hivyo.
Kuna wale wenye wanasema rudia sala hii nyuma yangu, alafu akirudia sala anakuambia umebatizwa, lakini gusa redio.
Ndio. Guza redio. Yeah.
Kuna wengi wanafanya maajabu, wengi wanakuambia hizo ni sarakasi, hizo ni sarakasi za Babeli.
Unamwagiliwa maji.
Ndio maana Yeremia imetuambia Babeli umekuwa mvinyo, mataifa wamekunywa na wameingiwa na wazimu. Biblia inasemaje kuhusu ubatizo? Warumi 6 mstari wa 3.
Hebu
Nipeleke kwa haraka mstari wa 3.
Warumi ni 6 aya ya 3 imeandikwa.
Aha, imeandikwa
Kaw simu no ikel.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu. Ndio, endelea.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
Aha. Kwa hivyo ubatizo ni kuzikwa pamoja na Kristo katika mauti yake,
katika mauti yake, ili kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
kama Kristo alivyofufuka katika wafu. Ndio. Ehe. Ati ubatizo unazikwa pamoja na Kristo. Kuzikwa, unazikwa wapi?
Kuzikwa.
3:23 Yohana
Yohana Injili
23.
3:23 imeandikwa.
Unazikwa wapi? Imeandikwa.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Ehe. Huko Ainoni karibu na Salemu, huko kulikuwa na nini?
Maji tele.
Kwa hivyo tunabatiza ndani ya nini?
Maji tele.
Maji tele.
Ndio.
Wale wanaofanya vituko na sarakasi wakifikiria wamebatizwa, ati chini ya bendera unaruka moto, unang'olewa meno, sijui unasalimiwa, wengine wanasprayiwa na spray.
Chini ya bendera, unasprayiwa na maji, sanitizer,
Haya, hapana, hiyo si ubatizo. Ubatizo wa kweli kulingana na Biblia ni unazikwa ndani ya maji tele na upotelee ndani, ufufuke pamoja na Kristo.
mengi. Ndio. Ndio.
Kuna maajabu yanafanyika. Nichukulie hiyo katekisimu ya kanisa Katoliki ya Kiingereza.
Ya Kiingereza,
Tuone maajabu yanayofanyika. Ukurasa wa 328.
The Catechism of the Catholic Church.
Inua juu labda ionekane vizuri.
The Catechism of the Catholic Church.
Ukurasa wa 328.
Ukurasa wa 328.
Nisomee imani namba 1284.
328,
1284.
1800, 284.
204. Ndio.
In case of necessity, na ninarudia, in case of necessity, any person can baptize provided that he have the intention of doing that which the church does, and provided that he pours water on the candle's while saying,
Ehe. Hapo imesema ati mtu yeyote anaweza batiza akimwagia mtu maji wapi?
kwa kichwa cha mshumaa, candidate head, samahani,
Naona Kiingereza kinaleta shida. Chukua ya Kiswahili, enda katekisimu yetu.
Kiingereza imeleta shida.
Enda katekisimu yetu ukurasa wa 31.
Katekisimu yao
Ukurasa wa 31 nisomee point namba 154.
page 31 point 154. Swali linauliza, unapobatizwa mtu anafanya nini?
Ehe. Ya. Ehe.
Jibu, ninapombatiza mtu ninamtia maji kichwani nikisema wakati ule jina, kama mimi ni Yusufu,
Aha. Eh. Aha.
ndio hiyo sasa, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Aha. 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 Aya, swali limeuliza unapobatiza mtu unafanyaje? Anajibu anasema, ninapobatiza mtu ninachukua maji ninamumwagia kwa kichwa, na ninapomwagia kwa kichwa ati ninamtaja jina, namwambia fulani na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Katekisimu yao ninamumwagia ndio la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwanza haujabatizwa, maana Biblia imesema ubatizo ni kuzikwa ndani ya maji mengi na ni kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina moja.
Ndio,
Maana Mungu ni mmoja na Bwana ni mmoja. Ikiwa ulibatizwa kwa majina tatu, wewe haukubatizwa. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, tunaambiwa ya kwamba mtu anabatizwa kwa kumwagiwa maji kwa kichwa, na tumeona ya kwamba ubatizo wa kweli ni kuzikwa ndani ya nini? Ya maji mengi. Kwa hivyo tunafahamu huyu mwanamke ambaye ni mwanamke ameleta ghadhabu duniani, amefanya ghadhabu ya Mungu imejaa duniani kwa sababu ya mafundisho yake. Twende pia katika hiyo katekisimu ya Kiingereza.
ndio.
Nisomee ukurasa wa 323.
323 page 3 2 323
Point 1250. Point 1250. Anasema namna gani?
point 1250 inasema born with fallen human nature and tainted by original sin, tainted by original sin, children also have need of the new birth in baptism to be freed from the power of darkness and brought into the realm of freedom of the children of God, to which all men are called.
Aha. Inasema aha. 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 Fika tu hapo. Inasema ya kwamba ati watoto pia wanafaa wafanye nini mwalimu? Ati watoto pia wanafaa wabatizwe.
Wabatizwe. Ndio,
Hiyo ni katekisimu ya Kanisa Katoliki.
ndio mwalimu.
Biblia inasemaje katika kitabu cha nisomee Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38?
Matendo 2:38.
Biblia inasema namna gani? Ehe.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi.
mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo tunaona jambo la kwanza, Biblia inasema yule mwenye anabatizwa anafaa atubu.
Atubu, ndio,
Sasa wakati unaenda kubatiza mtoto analia ng'ee, na umeshika maji kwa bakuli na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Kitu ya kwanza hujambatiza, maana ubatizo Biblia inasema ni kuzamishwa ndani ya maji, na kabla uzamishwe ndani ya maji uwe umetubu.
atubu, ndio,
Mtoto anajua dhambi ndio atubu?
hata ajui mama yake,
Hajui. Kwa hivyo hiyo ni uongo ambao umetoka kwa huyu mama, huyu mwanamke ambaye anaongozwa na hii pembe ndogo ambayo tumesoma katika Danieli.
ndio.
Sasa mpendwa, ningependa kukuacha na jambo moja katika Ezekieli 12 mstari wa kwanza, maana nisipokuacha na jambo hili nitakuwa nimekukosea sana. Nisomee hapo mwalimu, Ezekieli 12 anzia mstari wa kwanza ili nitamatishe.
Ezekieli 12 aya ya kwanza.
Neno hili limekufikia wewe. Kuna sababu yenye imefanya Mungu akaleta mkutano huu jioni hii hapa, na kuna sababu yenye imefanya wewe ukawa umekaa hapo kwa kibanda chako, kwa duka yako, ili upate kusikia neno hili, na sababu ni hii. Anasema namna gani?
Ezekieli 12 aya ya kwanza imeandikwa, neno la Bwana likanijia
Mstari wa kwanza, endelea. Imeandikwa, neno la Bwana likajia Ezekieli, ndiyo wewe mkaaji wa Malemba,
tena kusema, mwanadamu, wewe
Hapo unakaa na watu ambao wameasi. Watu hawa ambao unashiriki nao kila Jumapili wamemwasi Mungu. Watu hawa ambao unashiriki nao Jumamosi, ukisema ya kwamba wewe unajua Sabato, lakini bado uko kwenye SDA, wewe unamwasi Mungu, maana bado uko chini ya huyu mwanamke kahaba.
Ndio.
Mungu anakuambia nini jioni hii ya leo?
Watu ambao wana macho ya kuona
Watu wana macho ya kuona ila hawaoni.
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia
Hebu mtazamaji na unayenisikiza, umepewa masikio. Masikio hayo ni ya kusikia, na jioni hii neno la Mungu limeingia masikioni mwako. Isiwe bure ya kwamba sauti hii imefika masikioni mwako, bali ufanye nini?
ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Ehe, ndiyo basi, wewe mkaaji wa Malemba,
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho,
nakusihi na Mungu anakusihi tangu jioni hii ya leo, hebu kata kauli useme ya kwamba nimesomewa na nimeona kweli tumepotea, nimeona kweli tumeingia katika Babeli na tumeingia katika ufalme wa Kirumi. Mungu anakuambia funga virago vyako tayari kwa uhamisho.
funga kwa uhamisho ukahame wakati wa mchana.
Ehe, ninakusihi mtazamaji, ikiwa sauti hii imefika masikioni mwako na umeona ya kweli huyu mtu ananena mambo ambayo yametoka katika Biblia, ninakukaribisha jioni hii usogelee mahali hapa. Ninakukaribisha jioni hii upate kuweza kusogelea, ili upate kuweza kuachana na mafundisho ya wanadamu, upate kuweza kuachana na mafundisho ya masanamu, upate kuweza kuacha kuabudu jua, upate kuweza kumwabudu Mungu wa Israeli aishie na aonaye. Kwa hivyo jioni hii usibaki bure, fanya uamuzi. Na ukiona ni vigumu kufanya uamuzi, mliambiwa tuko hapa Shirere, hapa chini tu. Hili ni kanisa la Mungu la Sabato, sio Seventh Day Adventist. Tumeona SDA pia wamefuata huyo mnyama. Hii ni kanisa la Mungu la Sabato ambalo chanzo chake tuliambiwa wakati mmoja limetoka Yerusalemu, Israeli, halijatoka Amerika. Ni kanisa lenye lilikuweko na manabii na mitume.
Na Musa
Ni kanisa lenye Musa alikuwa nalo jangwani. Ni kanisa ambalo Yesu alikuwa mshiriki wa kanisa hili.
ndio, hata Ibrahimu alikuwa na shughuli.
Hata Ibrahimu alikuwa hapa, na hiyo ndio Injili bado pia sisi tunaihubiri.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo kata uamuzi, unaweza tutembelea pale kanisani.
mchana waziwazi,
Ukiona vigumu, huyu mzee huwa anatembea hapa. Mzee kuja, huyu mzee huwa anatembea hapa kila wakati. Hapa Malemba anajulikana sana.
ndio,
Unaweza mshika mkono umwambie hilo neno nilisikia ni la kweli na limenichoma roho, nataka kufanya uamuzi.
ndio,
Atakusaidia. Nitamkabidhi dakika moja asalimiene na aseme mahali unaweza mpata ili apate kuweza kukusaidia na utabarikiwa.
ndio. Amen.
Asante.
Okay, wakazi wa Malemba, tumebarikiwa na neno ambalo sio kawaida watu wasikie, na ni wachache wenye wanaweza kubali neno hili, na ni shukrani wala ambao wametutegea masikio tangu mhubiri alipoanza hadi akamaliza. Naamini ya kwamba kuna mmoja ambaye ameguswa na neno hili, na neno hili litakuwa ni baraka kwake. Kwa hivyo jinsi ambavyo anavyosema, mimi napatikana kwa wakati wote, natembeanga hapa Malemba, huko ninaishi katika hiyo kanisa. Ukiwa na swali kuja kwangu, nitakuelekeza jinsi mhubiri wetu ametuelekeza. Tumebarikiwa na neno hilo na tunawakaribisha wote ambao wamevunjika moyo, wale ambao kweli neno hili limewagusa. Kwa hivyo mimi nikitoa historia yangu kidogo, ambaye asitaendelea mengi kuhusu hiyo historia, ni ya kwamba mimi neno hili liliweza kunipata huko South Nyanza nikiwa mtu mdogo sana, mwanafunzi. Ninasema hilo nikiona wanafunzi ambao tuko nao pia wameguswa na neno hili. Niliguswa na neno hili nikapata ya kwamba nimepotea, sikuwa katika njia nzuri. Vile vile hawa vijana wetu wadogo wenye unawaona hapa wameguswa na hilo neno. Kwa hivyo ningesema ya kwamba wewe ni wanachelewa kutoka katika hali ya kibabeli.
katika hali ya mafundisho ya potofu. Kwa hivyo ni shukrani sana. Nimejitambulisha ili mpate kujua ya kwamba neno aliko mbali na wewe, bali iko karibu na wewe. Ukiwa na swali kuja, tutaelezana kwa upole na kwa unyenyekevu ili tupate kujia njia mwafaka. Asanteni. Mimi naitwa Joseph Ogonya. Mimi ndio mchungaji wa pale. Ukikaribia tutaelezana. Karibu.
Amen. Asante sana. Asante sana mchungaji. Na kwa hayo maneno ambayo tumeweza kuhubiriwa na mhubiri wetu ambao tumekuwa naye, na ni matumaini yangu ya kwamba kwa jinsi ambayo ameweza kutunenea, hakika Mungu ameweza kumsaidia sana, kwa sababu ni mambo yanaeleweka hatua kwa hatua, japo ama kukataa itakuwa ni kwako mwenyewe, kwa sababu yote ameweza kuyanakilisha na kuyatoa ndani ya maandiko matakatifu, na ameweza kunena mambo ambayo hakika ni huenda umeyasikia ni mageni sana kwako, ama aidha haujapata kifundisho pahali pengine, lakini leo umeweza kutoa ushuhuda kwamba hakika maneno haya yamo ndani ya maandiko yako. Kwa hivyo nina imani ya kwamba hayo maneno yamekuguza sana, kwa sababu ni maneno yanayoeleweka kwa undani, na ulimwengu umedanganyika sana, huenda wewe umedanganyika sana ama kwa njia nyingine ama njia nyingine.
Ndio.
Lakini kama jinsi nina imani ya kwamba huenda umechomeka na hilo neno, basi huenda unajiuliza utafanya nini.
Kweli. Ndio.
Matendo ya Mitume 2:37 38.
Matendo ya Mitume 2:37-38.
Ndio.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
Ya kwamba watu wa Malemba waliposikia haya maneno basi wakachoma moyo yao,
wakamwambia Petro na mitume wengine,
basi wakamwambia Petro na mitume wengine, vipi?
tutendeje ndugu zetu?
Basi wanauliza kama jinsi unavyojiuliza wewe, basi utatenda nini ama ni nini utakalolifanya?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Vipi? Ya kwamba kila mtu na apate nafasi ya tubu dhambi zake na abatizwe kwa jina lake Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
na ili ukaweze kupata ondoleo ya dhambi zako,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
na hakika utaweza kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kweli.
Kwa hivyo pia mimi ndivyo nitakavyokuambia, basi kata hatua, ukaweze kutubu, ukaweze kuliamini kweli, na hakika utaweza kubarikiwa.
Ndio. Ndio. Kweli. Kabisa. Amen.
Maneno haya basi umeyapokea moja kwa moja kutoka kwa kanisa la Mungu linaloabudu katika siku ya saba, na tumeweza kuangaziwa kama jinsi tumeweza kufunzwa.
Kweli.
Kwa hivyo kama basi uko na swali, umealikwa basi ukaweza kuulizwa ama kuuliza, na nina imani ya kwamba walimu wako tayari kukujibu sawasawa na jinsi maandiko imeweza kunena.
Ndio.
Na vile vile kama una wazo ama huenda unataka kuangazia yale ambayo yameweza kutukia siku ya leo, basi ingia katika YouTube, katika simu yako uende pale YouTube, uende uandike jina ma ama @Makokha, basi utaweza kupata haya maneno ambayo umeweza kufunzwa na upate kudurusu vizuri.
Kweli. Ndio. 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 Kweli.